Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene, kwa kushirikiana na wakazi wa maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam wamefanya usafi katika soko hilo na kubaini changamoto zinazowakumba wafanyabiashara na wananchi sokoni hapo ikiwemo uhaba wa vyoo. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa zoezi hilo, Waziri Simbachawene ameutaka uongozi wa soko hilo kukutana na kujadili namna ya kutatua changamoto hizo mara moja. Mwandishi wetu Damas Kamala anafafanua zaidi.
Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambapo suala la usafi hufanyika kote nchini katika mwendelezo wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la kufanya usafi. Katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam, hali ya sintofahamu inajitokeza wakati waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene akishiriki zoezi la usafi na wananchi. Wakati zoezi la usafi likiendelea, Waziri Simbachawene amebaini changamoto kadhaa zinazowakumba wafanyabiashara sokoni hapo.
Kwa nini soko tu ndio haina hati?
Gesti pale ina hati.
Kwa nini gesti iwe na hati? Kwa nini kanisa liwe na hati?
Kwa nini?
Soko mheshimiwa.
Soko hili hili limevamiwa na manyumba ambayo yako hapo mbele yake. Lakini sasa kwa tafsiri ya sasa hivi ya mkuu wa wilaya anachokisema ni kwamba hawa wako halali, wamekuja kabla ya sisi, jambo ambalo si kweli.
Hawa wamekuja kujenga baada ya kuwepo soko.
Mimi ninachokusiini nyie watu wa soko la Tandale, wafanya biashara wa Tandale, mnataka kuendelea kuwepo?
Ndio.
Kama mnataka kuendelea kuwepo, saidieni tufufue mipaka ya soko hili kwa namna ile ile ilivyokuwa toka mlipoanza miaka hiyo.
Waziri Simbachawene akaiagiza halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuhakikisha wanakagua na kubaini mipaka ya soko hilo ambayo inadaiwa kuvamiwa na baadhi ya wananchi ambao wamejenga katika eneo hilo.
Hakuna mchakato, hakuna vikao vingi. Nimewaambia tarehe 10 nataka kupata taarifa hizi zote, alafu nitakuja hapa tupange tunakwenda namna gani. Sawa jamani? Sawa. Lazima tatizo hili liishe na tuliweke hili soko maeneo yake yatambulike, ili wananchi hawa waweze kufanya shughuli zao kwa raha.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Ando Mwankuga amesema manispaa hiyo ina mkakati wa kuboresha na kutatua changamoto zilizojitokeza.
Kwanza niseme kwamba maagizo ya waziri tumeyapokea. Masoko yote yaliyopo manispaa ya Kinondoni ni mali ya manispaa ya Kinondoni. Changamoto zilizopo kwenye masoko sisi tunazijua. Hizi changamoto zilizopo kwenye soko la Tandale sio Tandale tu, na masoko mengine yana changamoto kama hizi. Na sisi kama manispaa tunao mkakati wa kuyaboresha haya masoko kama alivyoagiza waziri kwamba lazima tulifanyie kazi, ukweli ujulikane. Mpaka tarehe 10 tutakuwa tumeshatoa taarifa ili tupate uhakika kwamba hili soko kweli lina hati au halina hati.
Damas Kamala, TBC, Dar es Salaam.